Kuzuru makaburi peke yake kuna faida nne. Faida ya kwanza, fa innaha turaqu alqalb wa tudmi'u alain wa tudhakkirukum alakhirah wa la taqulu hujra. Kuzuru makaburi ndugu yangu, si eti kwamba unakwenda kuzika. Hapana, kuzika ni tofauti. Siku nyingine toka tu uende makaburini, piga raundi pale makaburi, kaa pale muda wa nusu saa, saa nzima, ufikirie iko siku na mimi vile vile nitakuja kulazwa hapa. Fa innaha turaqu alqalb, kuzuru makaburi inalainisha moyo wa mtu, maana yake inamfanya mtu kuwa na imani. Wa tudmiu alain, na mtu kuzuru makaburi yanamtoa mtu machozi, na hapa inaonyesha imani yako iko kiasi gani, ndugu zangu. Watudhakirukum alakhirah, na mtu kuzuru makaburi yatamkumbusha mtu akhira. Iko siku utakuja kutiwa ndani ya jeneza, ndugu yangu, utapelekwa makaburini. Wewe utakapozikwa hali yako itakuwaje? Hii kaburi itakuwa ni shimo moja kama shimo ya motoni, au itakuwa ni chumba moja katika vyumba vya peponi? Wala taqulu hujra. Mtume wa salam anasema ukizuru zuru makaburi kila wakati, hakuna siku ambayo utasema urongo. Na urongo ni aina mbili, ndugu zangu, urongo wa kimatendo na urongo wa kimaneno. Hakuna siku utakuwa mrongo wewe Muislamu, kwa sababu unajua nikimdanganya Mungu hapa na nikiwadanganya watu, mwisho wake ni mwisho mbaya.